Lakini maneno haya ukiyafungulia moyo, hautaitwa mama yule masikini, utaitwa mama yule mtumishi wa Mungu. Inawezekana unajulikana kwa mama aliyepanga chumba kimoja, lakini maneno haya ukiyafungulia moyo, hautaitwa mama aliyepanga chumba kimoja, utaitwa mama mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie tafsiri ya utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu sio kushika maiki hapa na kuhubiri. Utumishi wa Mungu ni kutambulikana na Mungu kwa vile ambavyo anakutuma kafanya hiki, unakwenda kufanya. Kumtumikia Mungu sio kuhubiri wewe, acha ushamba wa vizazi vilivyopotoka. Kumtumikia Mungu ni kufanya kile Mungu anachokuagiza. Ukifanya kile anachokuagiza, anasema mbingu zitakuheshimu, na mbingu zikikuheshimu, msomi ataka sitaka atakuheshimu. Mbingu zikikuheshimu, mbalizi watake wasitake watakuheshimu. Mbingu zikikuheshimu, wenye mamlaka watake wasitake watakuheshimu. Unajua heshima zenu zimeishia kwa mitume wenu, zimeishia kwenye dini zenu. Dini inakuheshimu, watu watakudharau, na mbingu zikikuheshimu hakuna atakayekudharau, kwa sababu watu walioleta mapinduzi duniani halikuwa kundi kubwa, walikuwa ni watu wanaojielewa, walikuwa ni watu wanaojua wanafanya nini. Ngoja nikusomee maandiko machache hapa. Danieli 3, anzia Danieli 3 mstari 24. Kama unisomee hapo
24.
uweze kuona kisa cha ajabu mahali hapo.
Nasoma.
Unasomaje?
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake,
akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake,
je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa
hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme,
Wakajibu akamwambia mfalme, kweli e mfalme.
kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne,
Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
wanatembea katikati ya moto, bali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu.
hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usifunike hapo Biblia, tutaendelea kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Maidia kwenye maisha yako anatakiwa mtu wa nne. Haitakiwi dini ya tatu wala ya nne. Haitakiwi Free Pentecost. Haitakiwi Tanzania Assemblies of God. Haitakiwi Evangelist Assemblies of God. Haitakiwi kikosi kazi cha Injili, wala hayatakiwi majoho kwenye maisha yako. Anatakiwa mtu wa nne. Anatakiwa mtu wa nne. Kwenye unyonge wowote, maisha yoyote dhaifu unayoishi, namna yoyote unayosema mimi natamani kuhama Mbalizi, natamani niitwe mchungaji, natamani niitwe askofu, natamani nihamie Mbeya mjini, natamani niende Marekani, natamani niende Israeli. Nasema vyote hivyo unajirisha upepo, unaijirisha upepo. Wako watu wako Marekani, wako watu wako Israeli, wako watu wako Nigeria. Wanaposikia habari ya mtu wa nne, wanatamani waache masomo Israeli, waje Tanzania tena Mbeya, kwa sababu wameendelea kusikia habari za mtu wa nne. Mtu wa nne ni muhimu kwako kuliko wewe kwenda Marekani. Mtu wa nne ni muhimu kwako kuliko wewe kujenga nyumba. Mtu wa nne anatafutwa bungeni. Mtu wa nne anatafutwa na mawaziri. Unajua kitu ninaongea, naongea kitu ambacho ninajua. Yoyote utakayefungua moyo wako, huyu mtu wa nne akaingia sawa sawa. Nataka nikuhakikishie maneno haya ya kwamba kuna tofauti kubwa Assemblies kuingia ndani yako na mtu wa nne kuingia ndani yako. Kuna tofauti kubwa Pentekosti kuingia ndani yako na mtu wa nne kuingia ndani yako. Kuna tofauti kubwa kikosi kazi kuingia ndani yako na mtu wa nne kuingia ndani yako. Kikosi kazi kikiingia ndani yako, utabaki ni mtu wa kawaida kabisa. Macho utavaa, lakini utakuwa mtu wa kawaida kabisa. Matamko na maneno yako Nataka nikwambie maneno haya, maisha yako yanamhitaji mtu wa nne. Umesoma haujasoma isikutishe, maisha yako yanamhitaji mtu wa nne. Ngoja nikupe story moja, kitu ambacho kilipelekea kanisa tulilokuwa nalo hapa lishindwe kuendelea. Sababu moja kubwa, walisema kwamba Mbarikiwa anabana sana. Sisi tunataka uhuru, tunataka uvae unavyotaka, tunataka uishi unavyotaka, kwa sababu Mbarikiwa anafuatilia sana. Nami ninakuhakikishia ya kwamba ukiamua kujiunga na kikosi kazi utafuatiliwa mpaka mahali unalala, utafuatiliwa mpaka mahali unalala. Hatuamini kwenye uchafu, hatuamini kwenye uvivu, hatuamini kwenye uholela. Tunaweza tukakwambia nywele za kawaida, sio ukiweka miparakati na kichwani ni dhambi, lakini tumeamua kuwa na sura ambayo mbingu ilituumba hivyo, kwa sura na nywele za aina hii. Hata Marekani wanasema we love you kikosi kazi, kwa sababu mmebaki na maisha ya asili. Tunapenda kusikiliza habari zenu kikosi kazi, kwa sababu muko kama vile Mungu aliwaumba, na kinachovutia watu sio shadow, sio GG wala Top Lemon wala madoido ya aina yoyote, bali ni kwa dalili za roho na za nguvu. Haleluya, haleluya. Hakuna madoido yoyote tumeweka, hakuna mustachi yoyote wala oh. Hatuamini kwenye usera, hatuamini kwenye usharobaro, hatuamini kwenye kujirembaremba. Tunaamini katika upako, tunaamini katika maombi ya kutosha, tunaamini katika unyenyekevu mbele za Bwana. Lakini leo hii hata ukiangalia sura zetu unaona tu kabisa unaona tu hata sura zinavuta wewe. Hizi nguo zamani mlisema za Freemason, leo kwa taarifa yako ndo zinazovutia kila kona dunia. Wanasema wale watu wameamua. Pale mwanzo mlisema za Freemason. Unajua kuna mtu mmoja amecomment kwenye YouTube anasema, mchungaji, na wewe siku zingine ukubaliki ushauri, ukubaliki ushauri. Ngoja nikwambie my dear, sipokee ushauri wa kila namna. Ningepokea ushauri wa kila namna, nisingekuwa hapa nilipo leo, nisingefika hatua hii nilipo leo. Mpendwa, napokea ushauri utakaotufanya twende mbele, sio ushauri wa kuogopa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nebukadneza alitupa watu watatu. Kitu nataka niongee kwa dakika chache. Nataka niongee na mtu anayejielewa. Nataka niongee na mtu anayeelewa imani ni kitu gani. Nataka niongee na mtu ambaye anaelewa imani ni kitu kizito kuliko uaskofu. Imani ni kitu kizito kuliko uzee wa kanisa. Imani ni kitu kizito kuliko unabii. Nataka kuongea na mtu ambaye atajifikiria, imani nimebeba imani gani? Mbona mimi magonjwa yako pale pale? Mbona mimi nazunguka zunguka kwa mitume na manabii wakaniombee? Nataka niongee na mtu ambaye atajiuliza, imani niliyo nayo inafanya nini? Mbona imani ya baba zetu ilizima makali ya moto, ilizima aina zote za magonjwa. Tena ndio imani naiongea katika viwanja hivi. Imani iliyoniacha miaka 11 mpaka naongea na wewe since 2008, kuanzia 2008 mpaka leo 2019, sijawahi kunywa kidonge, sijawahi kuchoma sindano. Miaka 11. Sehemu kubwa ya hawa unaowaona hapa, wengine wana miaka 2, 3, 5, hawajawahi kuchoma sindano, hawajawahi kunywa kidonge. Hatusemi ni dhambi, hatusemi hospitali ni dhambi, lakini tunaongelea mtu wa nne. Tunaongelea mtu wa nne. Unahitaji mtu wa nne kwenye maisha yako. Hauhitaji kuitwa shemasi. Unaweza ukanisaidia kumwambia jirani yako, mwambie unahitaji mtu wa nne kwenye maisha yako. Popote ulipo unaweza ukanisaidia kuniambia Jirani yako mwambie unahitaji mtu wa nne kwenye maisha yako.
Unahitaji mtu wa nne kwenye maisha.
Hauhitaji mshemasi kwenye maisha yako.
Hauhitaji useme,
Hauhitaji askofu kwenye maisha yako.
hauhitaji,
Hauhitaji kuitwa na nabii. Unamhitaji mtu wa nne.
unamhitaji mtu wa nne.
Anayetakiwa ni mtu wa nne tu.
Anayetakiwa ni mtu wa nne tu.
Yote unayoyaona, mateso unayoyaona, unyonge unaoona, itakuwa ndio mwisho wake.
Yote mateso na unyonge unaoona itakuwa ndo mwisho wake.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hauhitaji maaskofu, nenda Ifisi utawakuta wanahema. Nasi nenda Ifisi utawakuta wanahema kisukari. Wagonjwa namba moja wa kisukari maaskofu. Unajua kwa nini? Ndio wanakula vya bure vitumbo. Na kisukari kinapotokea manake chakula kimezidi tumboni, ndio chakula kimezidi mwilini, ndio. Ndio maana mara nyingi ukiumwa kisukari wanachosema punguza kula vya chumvi chumvi na vya mafuta mafuta. Lugha rahisi, punguza kula, ndio vimezidi, vimezidi. Wagonjwa namba moja wa kisukari na pumu na presha, mama wachungaji, mama askofu, ndio wachungaji na maaskofu. Kama angalia vizuri wako hapo, hata kama hajakwambia, kaangalia vizuri sura, ndio kaangalia vizuri sura. Ndio maana nakwambia maisha yako hayahitaji kuitwa askofu, ndio hayahitaji kuitwa nabii, yanamhitaji mtu wa nne, yanamhitaji mtu wa nne. Hapa katikati nina mabinti zangu hapa, hapa katikati na mabinti zangu hapa, walikuwa ni watu ambao tayari wanaitwa watumishi wa Mungu, walikuwa wanaitwa ni watumishi wa Mungu, watumishi wakubwa wa Mungu, lakini baadaye wakakutana na mtu wa nne, wakaona pambafu, wakaona kuitwa mtumishi ni kama mavi, kuitwa mchungaji ni kama mavi. Wakamtaka mtu wa nne. Tangu mtu wa nne ameingia, hata mimi nimechongoka. Moses, njoo hapa binti yangu. Aka kaliolewaga hapa hapa Mbalizi, aka akakuwa hivi kalivyo, haka kalikuwa ni dada fulani lipana, yeye asemi mnene, lilikuwa lipana.
Ni pana pana,
Kabla hapo alikuwa malaya, baadaye akapita huku na huku kaolewa.
ndiyo,
Baada ya kuolewa akaanza kumwita mtumishi, akawa mtumishi anazunguka huku na kule, wanataka aitwe mchungaji.
ndiyo, huku na huku. Nabii, jina kubwa zaidi, nabii, nabii,
Walikuwa wanakuita nabii. Alivyokuja kwetu tukasema hatuhitaji wachungaji, tunahitaji wanafunzi wanaotaka kujua nguvu ya mtu wa nne, wanaotaka kujua uwezo wa mtu wa nne.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Alijaribu kuja wiki ya kwanza, akakaa wiki 5 hajaja.
Kikuja tena
Alivyorudi akakuta msimamo hatujabadilisha.
ni ule ule,
Hatuhitaji watumishi, tunataka wanaomtaka mtu wa nne.
ndiyo, ndiyo,
Akahudhuria wiki 2, akaondoka, akuja miezi 3.
ndiyo,
Aliporudi akakuta tumekaza.
msima,
Tunataka mtu anayetafuta mtu wa nne, wala sio mtu anayetaka utumishi.
ndiyo,
Akaenda kakaa mwaka mzima, akajifungua mtoto, akarudi akakuta mkazo uko pale pale.
ndiyo, msimamo ni ule ule,
Akafika mahala akasema, dini zote zinanijua mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini kwa huyu mtu wa nne, acha utumishi niweke kama mavi.
ndiyo, ndiyo,
Na nikwambie moja kitu kinachofanya watumishi wahubiri sana sadaka, wanaona kufanya kazi za mikono wakati anaitwa mchungaji, yani haipendezi, yani unanidhalilisha, watanionaje?
Changamoto watanionaje? Yani washirika
Mpendwa, ukija kikosi kazi, saa ya kazi uchungaji weka chini, penye zege utabeba zege, penye kulima matuta utalima
nini?
Alafu kalikuwa na sauti ya kitumishi, sauti ya kiinjilisti. Kasema kote kawatishie sauti ya kiinjilisti. Kikosi kazi mwisho wa reli, kikosi kazi mwisho wa barabara. Kwa sababu nilikwambia jana, kama ni kukusanya watumishi wa Mungu, watumishi tu wanaopenda kuhubiri, hapendi kuoga kwenyewe mvivu, nguo za ndani chafu, familia yake imemshinda, familia vitoto hata matako yako nje, mwanamke wake anaishi utafikiri yaya ndani, ameishinda familia yake, lakini anapenda tu. Bwana asifiwe. Unajua mimi na upako, toka hapa. Upako ukabadilishe familia yako, upako ukabadilishe watoto wako, upako ukabadilishe nyumba yako. Biblia inasema aliyeshindwa kubadilisha watu wa nyumbani mwake hastahili hata kuitwa mtu kiongozi wa watu. Umeshindwa maisha ya nyumbani wako. Mimi mtumishi, watumishi wengi tunga Gospel Task Force. Sisi hatutegemei kutoa sadaka tunapokwenda, bali tunategemea tunapokwenda kwenda kwa gharama zetu na kurudi kwa gharama zetu. Kama kuna mtu atatoa sadaka yake, atoe kwa sababu ya baraka aliyobarikiwa na mguso wa Mungu anaoona kwenye maisha yake, tena kwa adabu, sio kwa kumpitishia lambo kula aliko. Yeye mwenyewe akae chini na kusema acha nimshukuru Mungu kwa kitu hiki, kwa moyo wa kupenda na wa kutaka mwenyewe.
Kupenda.
Na ndio maana nimekwambia hatuhubiri sadaka na matoleo, lakini mmoja ya watu ambao watu huachilia vitu vya maana, vitu vya maana kwenye huduma yetu, na sisi tumo, lakini sio kwa kulazimisha watu toa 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 toa. Mimi ni mhubiri, toa. Mimi pelekeni injili, toa. Anza wewe kupeleka kwa gharama, watakukuta njiani, wanatukutaka njiani, tunaipeleka kwa gharama zetu, na ndio maana hailaumiwi.
Ndio. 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 Ndio.
Hata ukitusema kidogo, utatusema leo, kesho naona aibu, kwa sababu injili yetu hailaumiwi.
Ndio.
Hatukumnyang'anya mtu yoyote chochote, wala hatukumwahidi mtu utabarikiwa ili hali atafilisika. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kabinti kutoka kwenye utumishi na kupenda kula vya bure, sasa hivi kana kinga, kanauza chai chai kuzungusha madukani.
Ndio. Chai na mabubunda.
Utumishi chini, kazi kwanza.
Ndio.
Sisi kwetu sala na kazi, lakini kaone kenyewe, kaone kalivyopendeza sasa hivi.
Ndio. Hata uamini kama muuza chai.
Au amini kama muuza chai, utumishi chini.
Hauamini kabisa. Nini?
Hebu sema ulikuwaje na sasa ukoje?
Aisee, ninambariki Bwana sana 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 sana.
Unambariki sana sana,
Kwanza ni kabisa, kwanza najiona mwepesi, mwepesi sana, wakati pamoja na kujiita mtumishi, kwa sababu kwa kwetu Tunduma walikuwa nabii, walikuwa wananiita nabii, pamoja na kuniita nabii, mtu wa Mungu, nilikuwa bonge fulani, na sio bonge, kuna mtu unaweza ukasema mnene, lakini kwa mimi nilisema nilikuwa mpana, kwa sababu kwanza kwa mtu anayekula kula ovyo mwili si unatanuka, utakuwa mnene hapo, utakuwa mpana.
mwepesi mwepesi, Bonge fulani, ni kwamba unakuwa mpana,
Nilikuwa mpana, na siku zote upana unapoingia haujaji hivi hivi, unene unapoingia hauji hivi hivi, unakujaga na wageni wake, unakuja na magonjwa yake.
aha,
Yaani lazima mnene yote bonge bonge, hakosi presha, hakosi kisukari, hakosi sijui miguu imefanyeje fanyeje. Kwa Mungu nilikuwa mpana, nilikuwa na uzito wa kilo 115.
We mwenyewe
Mimi
na utumishi,
mwenyewe na utumishi, yaani mpaka na waskofu na wenyewe ulikuwa unanichungulia chungulia, lakini yani magonjwa kila aina, yaani mpaka nilikuwa nikipita kwenye kioo, nikipita kwenye nyumba zenye vioo, najiangalia hivi hivi, ni mimi huyu au? Nasema hapana bwana, hiki kioo si bwana kimeenda hivi. Kwa hiyo ni kioo tu kinanidanganya, lakini kiukweli ndio ulivyokuwa mwili wangu. Ilifika hatua mpaka nikawa naogopa kupita kwenye vioo, kwa sababu nilikuwa nikijiona najiogopa mwenyewe. Nilikuwa sio mtu tena, nilikuwa kama dudu. Mpaka mama yangu mzazi alikuwa akiniona Hapana, utakufa. Pata masharti ya madokta. Nilifuata masharti ya madokta yalinishinda. Waliniambia we ndugu, huu mwili kama ulikuwaga mwembamba basi unaweza ukarudi kule. Hebu jaribu basi waje unakula kuanzia saa 6, alafu unakula kama ni ugali mfano wa ngumi yako. Mtu wa Mungu toka aliponipa yale masharti, kwanza ndo njaa ilizidi.
Njaa ilizidi.
Yaani njaa ndo ikazidi. Ilikuwa inaanzia saa 2 ndio ikifika saa 11 asubuhi nakuta njaa ndio inaanza kurudi.
Unajua Unajua ilikuwa inasababisha na nini?
Sikujua.
Vya bure, vya utumishi. Kama unataka uone watu wanaopiga msosi, ukienda asubuhi unakuta supu, chai ya rangi, chai ya maziwa.
Kweli kabisa, kweli kweli.
Watu wanaopiga msosi wanaoitwa watumishi wa Mungu, jamaa wanashusha msosi
Ndio sana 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 sana,
utakuta washirika hata nguniani nyumbani hamna, yeye mavyakula wali wali umejaa na mwingine anamwaga.
ya shida.
Ndio maana njaa ilikuwa inawahi, kwa sababu hauvitaabiki, hauvisumbuki.
Nilikuwa sijajua.
Wewe unakuta tu toa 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 toa, mtoleni mtoleni mtoleni, mtoleni. Unakuwa watahubiriji wasipopeleka, mtoleni, wataenda tayari vimekuja hapo, njaa ikuume vya brakata brakata.
Wataendaje?
Haleluya, haleluya, Bwana naona watu wanabarikiwa, naona watu wanabarikiwa, naona watu wanajenga, naona watu wanatajirika. Mtoleni Bwana akada brakata hiyo hiyo 20,000 karakata ngaja 20,000. Mama wokovu, mama wokovu, leo upike kakwari, upike wali na kakilo kamoja.
Na uvivu umetuacha, tumeshindia kande wiki nzima.
Nianze na supu. Ukipika kilo moja walau robo niwekee supu.
Ndio.
Alafu baada ya hapo ile robo tatu ukaushi.
Ndio.
Leo tule yote.
Alafu kuna watoto 10, robo umekula supu wewe mwenyewe.
Robo sikule kile vitakwacha unyimi unapokuwa vikuta kwa hila, lazima na watoto wale kidogo, vyote ushibe mwenyewe, kwa sababu umevikuta kwa hila, umevikuta kwa wizi. Kwa hiyo ni utumishi, ya utumishi njaa inawahi, kwa sababu hujavisumbukia, hujavitabikia.
Ndio.
Ndio maana utafikiri sasa hivi utumishi ni kilema.
Ndio.
Kila ukianza utumishi unakuta tumbo lilikuwa chini, watu wanaongezeka siku na tumbo linaongezeka,
Na kushoto na kulia linaongezeka.
wanakuja 12 na tumbo linaongezeka, wanakuja 100 tumbo linaongezeka. Baadaye badala ya tumbo kwenda mbele linaanza kutoka huko, linaanza kukupa taarifa, wewe kisukari tumeingia, punguza kula. Unajua nilianza kanisa kwa taabu, nilianza kanisa kwa taabu, hata sasa hivi nikunje nne.
Hata sasa hivi ni kunja nne.
Ndio imeandikwa, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, wala hatoki tumbo kwa sababu ya kondoo. Can you imagine? Nani mhubiri ambaye hakutakiwa kula raha kama mimi? Nani? Ziangalia hizi sura hizi zimetoka hizi, ziangalia hizi sura hizi, angaliaga magari kule kule nyuma kule, angaliaga kesho na kesho kuta unaweza kukuta na mengine yakapangana hapa kila kona. Hivi mimi sio ilikuwa ndio niwe nakula kuku kwa mrija,
Ndio
lakini kwa taarifa yako unaweza ukaja pale nyumbani ukakutana na maharage toka tarehe 1 mpaka tarehe 1, utafikiri mjinga.
na
Sio kwamba hela sina, hela sio za watu, za kwangu ninazo lakini nasema hela hii ni kwa ajili ya Injili, wala sio kwa ajili ya kujinufaisha mimi.
zote.
Wakati wengine kwa pesa za kunyang'anya watu wanajenga mijumba mbali na kuweka marumaru. Kwa taarifa yako, nina miaka 3 ninalala kanisani, kanisa ndo nimeweka marumaru tena kwa pesa 70% za kwangu. Mimi nalala kwenye kachumba, utafikiri kichanja cha kuku, na miaka 3 na nina raha, nina raha.
Hizo spika unazoziona hapo juu, jumla ziko 4 kwa bei ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Spika moja ni milioni 1.5.
Ndio.
Nilikuchukulia spika hizo 4, alafu pamoja na hayo na mazakazaka mengine, lakini nakula ugali na maharage, wali maharage.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpendwa, sijapungukiwa chochote.
Chochote.
Ndo kaafya haka. Ndo kaafya. Wewe mpaka mwaka huu ungekuwa mfufi.
Sana sana sana.
Wewe ungekuwa mfufi.
Hata kwenye kuwa mzima sidhani, mimi nadhani ningekufa fresh.
Sasa hivi utafikiri kama mtu umesmatika, umetongeka,
Nimesmatika. Nimesmatika. Nimechongeka kweli.
umepangika Waambiage tu na ukweli kwamba wewe uliolewaga kwa Tanganyika.
Sana sana sana. Kweli kabisa, hapo nilikuwa nakaa hapa nyuma.
Ulikuwa unakaa hapa nyuma.
Hapa nyuma hapa kwa mama Ana hapa kwa karibu kwa Magenia. Kwa Magenia hapo nyumba ya juu. Ndio nilipokuwa naishi hapo.
Wakukumbuka ulivyokuwa mpana.
Sidhani kama wako wanaonikumbuka hapo. Sidhani.
Watakukumbuka wakati ulikuwa utafikiri.
Na sura inapotea, inakuwa ni kama sio yako. Yaani kwa nafikiri chura fulani bonge bonge, yani kama sura sijui imemeza nini. Ndio umetuna yani mpaka mashavu. Lakini mbariki sana Bwana wa Mungu.
Hallelujah.
Masharti ya madaktari yalinishinda.
Hallelujah.
Masharti ya madaktari yalinishinda.
Hallelujah.
Lakini nilipoamua kuja kwa huyu Yesu, ninambariki sana Bwana.
Ndio. Na
Ni kweli niliona kama masharti yake magumu, lakini niliona kifo kiko mlangoni. Kwa sababu wanasema siku zote ni afadhali pesa ya kupanda kuliko pesa ya kushuka.
Ndio.
Nilikuwa naona kufa muda wowote.
Naam.
Lakini nikaamua kuchukua maamuzi magumu.
Naam.
Nikapiga hesabu. Bora wenyewe nikaambiwa umetanuka. Ninatakiwa niende India. Nikafikiria hizo pesa za India ninazo. Ninazo. Mume wangu mwenyewe kazi anayofanya haieleweki. Mimi mwenyewe ndo mvivu kabisa wa kazi, ndo nilikuwa sitaki kabisa. Nilikuwa najihurumia watanioneje na huu bonge. Watanioneje, wataona ni kama vile mimi kazi hii hapa ilifaa, hizi za maskini sana. Hizi hapa hizi, nikaa nachambua. Nikawaza India nitaweza. Lakini nikawaza kitu kimoja.
Ndio.
Mara mwisho nilipokuwa nikija kazi, nilipokutana na mtumishi wa pale, aliniambia wewe ndio unasema umeokoka na unaenda mbinguni. Mbingu gani unayokwenda? Kasema mbinguni huko huko mnakokwenda. Akasema hapana. Huku huendi. Nikutana mchungaji hapa akaniambia mbinguni huku huendi. Moyoni nikasema mimi naenda.
Mbinguni sio jalala la wenye matatizo.
Ndio.
Mbinguni sio jalala la walioshindwa.
Ndio.
Eti apate kupumzika baada ya tabu yake.
Baada ya tabu zake.
My dear, tabu ya kutabikia injili sio tabu ya kupigishwa chini na magonjwa. Yeye alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tena. Unajua kuna mafundi wa kuzika, mtu anakufa. Unajua kazi zote zinakiinua mgongo. Mtu yote anapomaliza kazi anamaliza, wanampa kiinua mgongo kwa heshima.
Ndio. Ndio.
Lakini sio walokole na watakatifu. Saa anayokufa mtakatifu unakuta amekonda hapa usoni, utafikiri upanga hata kumwaga au mwagi.
Amechongoka,
Sasa saa anayokufa unakuta amelala hospitalini, anachanachana mashuka, kunalia pwi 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 pwi. Manesi wanasema mwe mtumishi anaondoka, nataka kwenda mbinguni. Eti njia ya kwenda mbinguni ni ya kujialishia.
Hapana, hapana.
Mimi kwambie kama wanaojialishia mwishoni wameenda mbinguni, basi mbinguni kunanuka, kunanuka muharisho.
Kunanuka, Ndio.
Kwa sababu maji ukitoka kuharisha ndio unakufa, si unaondoka nayo mengi.
Ndio.
Mengine yanabaki, si matako huko mbinguni.
unaenda nayo
Alikwenda askofu wako aliyekuwa anajialishia, mimi siendi. Ni mbinguni ambako askofu wako alikufa kunalia pwi pwi pwi.
Shikeni, shikeni,
mshikeni, anaondoka askofu.
Shikeni,
Mwimba kwaya anaondoka.
Shikeni, msaidie, nimeshika nguvu.
Ameenda.
Afadhali amekufa.
Huyu ameenda na mavi mengine ya mwishoni.
Ndio.
Huko mimi siendi.
Mimi siendi huko.
Mimi Waondokeje sasa? Njia wanayoondoka wapagani ndio mnayoondoka watumishi, ndio mnayoondoka wa Bwana asifiwe.
Ndio njia ile ile.
Maitia na mpango wa Mungu unavyomaliza mwendo duniani, upigiwe saluti na mbingu zikupigie saluti, ziseme karibu shujaa ambaye umeifia injili duniani, karibu shujaa uliyeteseka kwa ajili ya injili duniani.
Ndio. Ndio. Karibu karibu, karibu shujaa.
Ndio maana nilikwambia mbinguni huendi, na kisukari huendi, na presha ulizokuwa nazo huendi, kwa sababu yeye alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani kwa kule kumwamini tuwe nao wa kwetu, na tukiweka mikono juu ya mwingine apate afya.
Ndio. Na ndio.
Ulitaka nikwambieje?
Nitamani uniambie tu kwamba mtumishi, songa mbele, jitie nguvu, kazi ya Mungu ni ngumu.
Nani? Nani akwambia hiyo? Unanifananisha na nani?
Nilikuwa nakufananisha na wengi, lakini sio sana.
Na nani?
Na wengi wengi tu mtaani, lakini sio sana.
Unafikiri na mimi na njaa?
Hapana, hapana,
Na mimi nangoja toeni mubarikiwe. Nani? Nani wa kunibariki? Mbingu zimenibariki. Nani mwingine anaweza kunibariki?
naam, hakuna.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Wewe hayataisha. Haya Malize kamwisho.
Nimalizie kamwisho hapo basi, nimalizie kamwisho.
Alafu niwaambie huyu tunavyowaambia tunataka shujaa.
Ndio,
Huyu anatoka Tunduma sasa na miaka 3, anakuja kila Ijumaa hadi Jumapili, anakuja kusali karibia sasa miaka 3.
ndio, ndio, ndio,
Hao ndio watu tunahisi ndani yake kuna ushujaa, ndani yake kuna uaskari.
na ndio,
Anafanya kazi ya uchinga, anachinga chai, nauli anayopata inamsafirisha kuja kumwabudu Mungu.
ndio, ndio, na
Lakini chonga, umependezea mno, umependezea mno,
sana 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 sana, mpaka najiona hata asiponiambia watu najiona sana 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 sana.
mwepesi. Malizia sasa, malizia.
Aisee, watu wa Mungu, mimi nakaribishe tu kwa huyu Yesu ambaye amenichonga mimi na hakuishia tu kunichonga, hajaishia tu kunichonga huyu Yesu, bali amenifadhili sana sana. Amekuwa kwangu zaidi ya tiba, amekuwa kwangu zaidi ya kinga, amekuwa kwangu zaidi ya kinga, kwa sababu katika kurukaruka kwingi, katika kuzunguka zunguka kwingi, katika ule ukahaba mwingi, nikitazama wenzangu asilimia kubwa sana, wengi sana wameondoka kwa VVU, wengi sana waliokufa kwa virusi vya ukimwi, lakini katika njia ya Bwana amenilinda mimi. Yaani mpaka hivi ninavyoongea na wewe, nina miaka zaidi ya 8 baada ya kutoka hapa Mbeya, nikaenda tena nikaona kama vile maisha, yaani nikaona maisha mimi siyawezi, ya bila mume mimi siyawezi. Nikaenda kuzunguka tena katika kuolewa kwingine, nikaenda kusomeka pengine. Nilipoolewa huku kwingine, nikaolewa na mtu ambaye ana VVU, ambaye ana virusi vya ukimwi. Lakini nachombariki Bwana mpaka sasa, mtu wa Mungu, ambapo nasema Bwana amekuwa kwangu, amekuwa ni zaidi ya kinga kwangu. Mpaka sasa naona tu Bwana, ni bora mimi niendelee kuhudhuria tu hizi ibada, ni bora tu niendelee kukaa kwenye ibada, kwa sababu kule tu Bwana ni kinga. Mimi kuishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi na mimi nikiwa sina virusi vya ukimwi, na mpaka sasa tumezaa mpaka watoto watatu, mpaka sasa niko salama, mtu wa Mungu. Mimi katika hilo Bwana sasa, wewe unaweza kabisa ukasema ni uongo, lakini kweli halisia ninaongea mimi, kwa sababu kwanza hata nikisema niongee kama ni kwa kujivuna, nijivune nini? Ni mazuri kwamba baba wanaongea tu wanatudanganya, wanaongea labda wameyapanga, wanapanga kujidhalilisha utu wako. Sio rahisi mtu wa Mungu, lakini kwa Mungu tendea zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunafikiria, zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunadhani.
Na
Hivyo amua wewe maamuzi magumu magumu tu kabisa, na upigage hesabu kabisa wewe mwenyewe, pigaga tu gharama tu, kaa chini, kunaga tu kichwa vizuri.
miaka na na
Na mimi nilipigaga hesabu za kutosha kama miaka kadhaa, nikaona hawa ni kama vile sheria ngumu.
na
Sasa hivi sheria hii ndio zilinipa msaada sasa.
ndio
Wakati mwenzangu anakwenda kunywa ARV, mimi nakuja kwenye ibada kila Ijumaa na kuwepo huko, na katika hizo ibada nambariki Bwana sana sana mpaka ninavyoongea na wewe. Sio kwamba mume wangu nimemwacha, ninaishi naye na tunaendelea kuzaa na watoto. Madokta wanashangaa na mimi mwenyewe nashangaa
Wanashangaa nashangaa
Kwenda kucheki kwa watoto kwenye ujauzito, tunapoenda kufungua kadi ni lazima uende na mume wako. Tunapokwenda na mume wanaanza kusema kwamba majibu tunadhani tutoe kwa mtu mmoja mmoja. Majibu tunatoa kwa watu mmoja, kwa mtu mmoja mmoja. Lakini wanashangaa mimi nawaambia nataka majibu mtupatie wote.
Sawa.
Haiwezekani kuwapatia wote. Hapana, watu wa Mungu msifiche. Msifiche chochote. Mimi najua katika majibu yetu kuna negative, kuna positive. Hivyo usiogope chochote kutoa. Wewe mama wewe, una ujasiri gani? Una ujasiri kwa Mungu. Iko nguvu ya ibada. Iko nguvu ya ibada nyumbani. Iko nguvu ya ibada. Inalonitia kinguvu popote.
Nguvu ya ibada.
Iko nguvu ya ibada. Wanaposema kwamba hapana, kuanzia sasa hivi uanze kutumia kinga salama. Ndio watu wa Mungu, toka mwanzoni, toka mwanzo.
No.
Hiyo salama ilikuwa wapi? Sikuijua. Lakini ninachojua yupo mtu mmoja yeye aliye zaidi ya
mtu wanne,
aliye zaidi kwangu, yeye aliye zaidi ya usalama wowote katika maisha yangu, yeye aliye zaidi ya kinga. Hakuwepo toka mwanzo kuanza kunilinda, hakuwepo. Lakini weje leo nataka na nyinyi mgawane utukufu na Baba, mseme kwamba na sisi labda tulimshauri hapa, aliyolianza Bwana acha alimalize yeye. Hivyo ninambariki sana Bwana watu wa Mungu. Chukua maamuzi magumu, inawezekana na kwako. Matatizo yoyote au kashida kokote au upana wowote au pesa zozote, inawezekana. Ni wewe tu kuamua kuchukua maamuzi magumu.
Miaka mingapi? Miaka 8, moja positive, mwingine negative. Tunachosema ni nguvu ya ibada nyuma ya maisha ya mtu. Nimekwambia pale, unayemhitaji ni mtu wa nne. Unayemhitaji ni mtu wa nne. Hauhitaji manga. Kama ulishaanza ARV, endeleaga kidogo, endeleaga kwa sababu wasiambie jijugwe. Ulianza mwenyewe. Unywage, na hata ukija kikosi kazi tunakwambia nywaga tu. Nywaga mpaka utulie vizuri kwa Bwana. Yeye aingilie kati, ukienda kupima akakwambia hamna, ndo utaacha. Lakini kitu tunaongea ni mtu wa nne kwenye maisha yangu. Mtu wa nne anapatikana kwenye ibada za masafa, ibada za kungoja kwa maombi, ibada za kumwita Baba, Baba, Baba. Wengine wanakuja wanaondoka, umejikunja, unasema tu Baba niko hapa. Wengine wanasema haya noki, unasema Baba niko hapa. Wengine wanasema huko ndo kuabudu gani, unasema Baba niko hapa. Wengine wanasema makanisa mengine hatuabuduki hivyo, wewe unasema Baba niko hapa. Unasema Baba sina kwa